Tumekuwa na mafunzo ya kampeni ya kisheria ya Mama Samia. Tumejifunza mambo mengi, tumejifunza mada nyingi, mada nyingine zikiwa ni pamoja na utoaji wa wosia, uzalishaji wa kijinsia, faida za ardhi zilizopimwa na ambazo hazijapimwa, zote nafikiri tumejifunza. Sasa tumejifunza vitu hivyo, vimetusaidia sana. Mfano ambao umetusaidia ni pamoja na mfano wa usajili wa uzazi na vifo, wosia. Tumegundua kwamba wosia ambao unatolewa kienyeji umekuwa unatuathiri sana wana vijiji. Kitu ambacho kitatukomboa katika jambo hili ni RITA. RITA ikiandikisha inaweza ikatupeleka mbali kwamba hatutadhulumiwa wanafamilia wala nani. Kwa hiyo hiyo tumeitambua ina faida kubwa sana kampeni hii, na tumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi gani ametuletea hii kampeni yake. Kampeni kwa hakika imetusaidia sana.
Kwa kweli mimi nimefaidika na huu msaada ulioletwa wa Mama Samia. Kwa kweli mimi nimefurahi sana. Kwa huko kijijini kama fursa hizi zilikuwa bado hazijatufikia, kwa leo hii zimetufikia.
Kampeni hii ya msaada wa Mama Samia, wa sheria wa Mama Samia, mimi nimejifunza kwanza kwenye upande wa ardhi kwamba kunaweza kuwa na manufaa kwa ajili ya kuweza kuwa kwenye hati miliki. Hati miliki kwamba ni kule kuwa na thamani ya kitu chako. Ukiwa na hati miliki unakuwa na thamani ya mali yako upande wa ardhi. Lakini vile vile nimejifunza kwamba masuala ya mirathi pamoja na wosia, kwamba pamoja na hivyo, kumbe hata wewe mzazi kwenye kaya, inawezekana leo hii Mungu akakuchukua, lakini kama utakuwa na umeandika wosia, basi mambo ya mirathi kwa familia na watoto na ndugu inaweza kaenda vizuri, kwa sababu bila mgogoro wowote.
Kwa siku ya leo nimefaidika na kampeni hii ya Mama Samia Legal Aid. Nimejifunza kuhusu kwamba tunatakiwa tuandike wosia na faida za wosia. Nimejifunza kuhusu mirathi, ni namna gani naweza nikafuatilia mirathi ya wazazi wangu au ndugu zangu. Lakini pia nimejifunza kuhusu umuhimu wa hati miliki. Pia nimejifunza kuhusu ukatili wa kijinsia na namna gani naweza nikaripoti kuhusu ukatili wa jinsia na changamoto za ndoa.
Mpaka sasa tumeshatekeleza kampeni hii katika kata tano, bado kata tano. Changamoto kubwa kwenye kampeni hii ni muda, lakini wananchi ni wengi wanajitokeza na wengi wanaendelea kuomba kampeni hii endelee kutekelezwa. Kwa hiyo kwa hizi kata tano zilizobaki, kama mratibu tutapambana tukamilishe, na tukipata fursa tuweze kupita kwenye maeneo ambayo wameomba maombi maalum. Kwa hiyo kama mratibu naendelea kucoordinate jambo hili tuweze kurudi katika maeneo ambayo yana uhitaji wa kupokea kampeni hii.